Na ninaomba Mungu azidi kumsaidia ili aingie kazini vizuri, ili tufanye kazi pamoja. Tufanye kazi pamoja, achane na yote yale ya dunia, ili tukae pamoja tufanye kazi. Yaani anatoa mapepo wenye shida mbalimbali anawafungua, lakini sababu shetani ni mjanja alikwenda kumpiga.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Yes bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media? Hii hapa ni Benety Media Online na nyuma ya kamera tupo na Lom Dezome. Na kwenye screen ya kamera ya Benety Media tutakwenda kupiga story mbili tatu pamoja na mama yetu ambaye tunakwenda kumuona, ambaye ni mama wa mke wa Baba Juma, ambaye tutakwenda kupiga na story mbili tatu katika maeneo ambayo tumekwenda kumkuta. Kwa hiyo kuwa nasi mwanzo mwisho uweze kujua kile ambacho tutakwenda kubonga naye. Sasa hizi mama, unaendeleaje?
Salama. Vizuri.
Hongera kwanza kwa kazi ambazo unazifanya.
Asante.
Ya, lakini tumekuona maeneo haya, maeneo ya kanisa la Naivera. Vipi, ni kitu gani ambacho umekifuatia mahali hapa?
Yaani nimefurahi sana kwa hii shughuli wameifanya kwa siku ya leo ya kusapoti kwaya kuimba mziki, na ninashukuru Mungu sana kwa haya yote wameifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu awabariki sana.
Okay. Na hivi kwa watazamaji ambao wanakwenda kutazama kwa muda huu na ambao wanakufahamu, wangehitaji kujua majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Mwamini Riziki Baba Juma.
Yes, Mwamini Riziki alimaarufu mke wa Baba Juma. Na labda ungewaambia nini watazamaji kwa kazi zako ambazo unazozifanya?
Kwa kazi zangu ninazozifanya, nafanya kazi za huduma ya maombezi, maombi na maombezi. Basi nashukuru hata watazamaji wamekusanyika kwa ajili ya huduma hii. Acha Mungu awabariki sana kwa kazi njema walioifanya.
Okay, asante sana mama. Tumekwenda kusikia mama yetu hapa anakwenda kufanya kazi za maombi ambao ni kazi za maombezi. Kwa hiyo uweze kumsikiliza mawili matatu ambayo tutakwenda kujieleza mbele ya skrini ya Benety Media. Mama, tungehitaji kufahamu kitu kimoja kuhusiana na kazi zako kwa ujumla, kwa sababu hapo zamani watu walikuona ukiwa unafanya kazi pamoja na mume wako ambaye ni Baba Juma, lakini sasa hivi unajitegemea. Hivi ni kwa sababu gani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya kujitegemea ni kwa ajili mume wangu alijivuruga kwanza, lakini kwa sasa hivi akiwa vizuri tutakuwa pamoja kwa kuifanya kazi ya Mungu. Maana haiwezekani tufanye kazi ya Mungu mwingine ameanguka, lakini kwa sasa hivi amesimama, tutaifanya kazi pamoja na Mungu atakwenda kutusaidia.
Yes, asante sana. Baba Juma ni mtu ambaye alikwenda kuaminika sana tokea kwenye kambi ya Lugufu na mpaka huku Nyarugusu, na mpaka sasa hivi ni mtu ambaye ni maarufu sana na anaaminika sana, japokuwa ya mawili matatu ambayo alikwenda kutokea, lakini mpaka sasa hivi tunakwenda kumuona tena amerudi katika kazi za Mungu. We hayo hapo unaweza ukayazungumziaje?
Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa sababu amemtoa mbali alipokuwa amepelekwa na shetani, lakini kwa sasa hivi ameshaingia kazini, na ninaomba Mungu azidi kumsaidia ili aingie kazini vizuri ili tufanye kazi pamoja.
Yes, asante sana. Lakini pia ni kitu gani ambacho umekwenda kukiona hapo zamani pale ambapo alikuwa akizifanya kazi zake hapo zamani na mpaka sasa hivi, ni kitu gani ambacho umekiona cha kitofauti?
Utofauti alikuwa tukifanya kazi, yani anatoa mapepo wenye shida mbalimbali anawafungua, lakini sababu shetani ni mjanja alikwenda kumpiga nyara akaanza kunywa pombe. Lakini kwa sasa hivi ninavyoona, mtazamaji wa TV, naona mume wangu amesimama, na nitahitaji Mungu azidi kumsimamisha ili tufanye kazi pamoja.
Yes, asante sana mama yetu. Na hivi tunaomba utoe neno kwa ajili ya mume wako, sio kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya wale. Fanya kama mume wako ndo ambaye anakutazama, toa neno kwa ajili yake. Unamwambia kitu gani?
Namwambia Mungu amsaidie ili tuwe pamoja, afanye kazi ili tuwe pamoja, na ninamsapoti Mungu azidi kumuongoza na kumtumikisha ili tuwe pamoja, maana matengano ni udhaifu.
Okay, na hivi ukikutana na Baba Juma kwa mara nyingine tena, utamwambia nini? Kama neno la kwanza, ukikutana na Baba Juma kwa mara nyingine tena, utamwambia kitu gani?
Nitamwambia shetani tena asitupige nyara ili tufanye kazi pamoja, achane na yote yale ya dunia ili tukae pamoja tufanye kazi ya Mungu.
Okay, asante sana. Na unawaahidi nini watu wanaokutazama?
Ninawaahidi tukiwa pamoja tutawaalika ili wasikie lile tutakalolisema kwa ajili ya huduma yetu.
Okay, asante sana. Huyo hapa ni mama ambaye ni mke wa Baba Juma, na umekwenda kumsikia alivyokwenda kujieleza kana kwamba anahitaji kurudi pamoja waweze kufanya kazi pamoja na mume wake ili waweze kusogeza gurudumu la Mungu mbele. Na neno la mwisho kwa ajili ya watazamaji.
Neno la mwisho ni kumshukuru Mungu. Nitamshukuru Mungu. Hivi tumesimama, tutakuwa pamoja na wale wote walio wakifikiria mafikiria mabaya kwa ajili ya huduma ile, ili wasijue ni ile tena, tumekuwa upya. Yesu ametuweka upya sasa, tutafanya kama vile alivyotuita, na wagonjwa watapona na wenye mapepo watapona, na Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Na hivi labda mmekwenda kuzaa na Baba Juma watoto wangapi?
Katika tumbo langu tumezaa watoto 16, lakini kwa sasa hivi tuko na watoto 10 ndo wako uhai. Watoto 10 ndo wako uhai, lakini 6 ndo wamefariki.
Okay, asante sana. Tunashukuru kwa nafasi hiyo. Ya ndugu mtazamaji wa Benety Media, ulikuwa nasi mwanzo mwisho, na hapa ni Benety Media. Nyuma ya kamera ni L'Homme des Hommes. Zidi kutusapoti, subscribe ili kupata update mbalimbali. Asante.